Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
AMRI Kiemba, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa trend kubwa katika michezo ni kuhusiana na kauli ya Mohamed Dewji ambaye mwenyewe amesema tamka rasmi katika mahojiano kwamba ni mmiliki wa Simba, alinunua miaka 5 iliyopita. Kauli hii imezua sintofahamu, wengi wakiamini mchakato hujakamilika, wengine wanaamini ni mwekezaji, lakini imekuwaje amejitangaza kama mmiliki? Kwako umepokeaje na una nini cha kuzungumza au maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli kama hii?
Kwangu mimi nachukulia miongoni mwa kauli ambazo kwenye mpira wetu zimezoeleka, na bahati mbaya ni kwamba watu huwa wanatafuta kitu gani tu cha kuondoka nacho kwa ajili ya kuleta tafaruku. Lakini mimi nachokiona ni kwamba, nachoamini kwanza, vilabu vyetu hivi viwili vya Kariakoo vinahangaika muda wote, karibu ya sasa hivi miaka karibu mitatu minne, kuhakikisha vinatengeneza katiba ambayo itawezesha uwekezaji kwenye vilabu vyao. Na mimi muda wote naamini bado waliopo ni wahisani tu, wanasaidia, sio kama ni wawekezaji, kwa sababu hawana zile haki ambazo ziko kisheria, lakini wanaweza kana wana haki ndani ya klabu, lakini ukienda kwenye sheria bado hauwezi kuwaona kama wawekezaji. Utaona ni watu ambao wameamua tu kwa makubaliano fulani wameamua kusaidia timu. Kwa hiyo mimi naona inawezekana kauli imekuwa quoted hiyo ya kwamba amenunua, lakini sidhani kama kusudio kabisa ilikuwa ni kusema kwamba amenunua Simba na anaimiliki toka miaka 5 iliyopita. Mimi nachokiona ni kwamba bado anaendelea kuwa ni mfadhili ambaye anaheshimika kwenye club, na pindi mchakato utakapomalizika inawezekana akawa miongoni mwa watu ambao watawekeza kwenye club, kwa sababu kilichokuwa kinagoma na juzi tu Simba ndio wametoka kupitisha katiba ambayo wanaihangaikia kuhakikisha wanaweza wakapitisha katiba inayowezesha wawekezaji kuingia na kununua hisa na kuwekeza kwenye klabu yao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi sikuweza kuingia kwenye hiyo kauli kwa sababu ya hicho nachoamini kwamba mpaka sasa hivi Simba na Yanga hazina wawekezaji, bali zina watu tu wanadhamini na kusaidia kwa mapenzi yao ambayo wako nayo kwa vilabu hivi.
Kwa hiyo unadhani kwa nini Mohamed Dewji alitangaza kwamba yeye ni mmiliki wa Simba Sports na ndio kitu cha thamani ambacho amewahi kukimiliki katika maisha yake?
Mimi siwezi kuingia kwake na kusema ni kwa nini. Mimi nazungumzia kile ambacho mimi nakiona chenye uhalisia, kwa sababu mtu anaweza kuongea vyovyote ambavyo anajisikia kulingana na ni wakati gani umemuuliza swali hilo. Kwa hiyo siwezi kujua alikuwa kwenye hali gani wakati anaulizwa hilo swali, lakini mimi ninachoamini ni kwamba Simba bado hakuna katiba ambayo inawezesha Simba kumilikiwa na mtu mmoja mpaka sasa hivi, na ndio wanahangaika nayo. Sio kumilikiwa na mtu, ni kushirikiana na mtu kuimiliki klabu. Kwa hiyo hata kama katiba itapita bado klabu itakuwa iko mikononi mwa watu wengi na sio kwa mtu mmoja.
Kwa hiyo kwa status yako unasema utambui bado kama mmiliki wa Simba Sports.
Kwa mimi si bado mpaka katiba itakapomuonesha mahali kwamba yeye ni mmiliki wa asilimia ngapi, ndipo ambapo na mimi nitampa kama mmiliki. Mimi nahesabu bado ni wapenzi, watu wanaovipenda vilabu vyao na wanajitolea kwa nguvu, hali na mali kuhakikisha vilabu vinasonga mbele. Heshima hiyo bado ataendelea kuipata, lakini kwangu mimi simuoni kama ni mmiliki, kwa sababu hata katiba imepitishwa haijafika miezi miwili na yeye anasema ni miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu ambavyo haviendi. Labda katiba ikishapitisha na kumueleza yeye ana nani gani, inawezekana nikaingia kwenye hiyo kujadili hiyo kauli yake kwamba amenunua au bado hajanunua. Lakini mpaka sasa mimi namuona ni miongoni mwa wana Simba wanaoipenda Simba na wamejitoa hali na mali kuhakikisha Simba inasogea. Hapa Simba ilipo kuna nguvu yake kubwa ambayo ameiweka, na ndio maana utaona hata wanachama na viongozi wanahangaika kurekebisha hiyo katiba ili mradi hao wawekezaji kama Mo waweze kuja kwa wingi na klabu iweze kwenda kule ambako wanaona inaweza ikafika.
Kauli kama hii kuitoa wakati wanaelekea mchezo muhimu dhidi ya Jwaneng Galaxy, unafikiri ni wakati sahihi au imepunguza kitu kwa wachezaji?
Kwangu mimi mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa saikolojia. Inawezekana ameamua tu kuyumbisha mawimbi, watu waachane tena na mjadala na pressure dhidi ya Galaxy, wahamie kwenye mjadala huu. Kwa hiyo kuna yoyote inawezekana. Sidhani kama inaweza ikaathiri. La hizi mimi nachokiona sasa hivi imeondoa pressure kwa upande wa Simba. Hata mjadala tena sio Simba kwa Galaxy, inawezekana walishawahi kuwafunga hapa. Sasa hivi mjadala ni timu imeuzwa haijauzwa. Kwa hiyo inawezekana lengo lake La nyuma ya pazia likawa limetimia kwamba watu sasa hivi pressure ile kwa Simba wameiondoa na imebaki sasa hivi ni mjadala, je, timu kweli imeuzwa haijauzwa?